Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Kwanza pole sana, naona kwamba Easter imekupita, demu wako bado ana moods tu zake.
Bado ako tu na mood tu.
Hebu ongea na Daktari Jalas.
Halo daktari.
Habari asubuhi.
Nzuri sana.
Nini mbaya?
Daktari, nimekuwa na demu wangu kwa relationship for the last one year. Alafu sasa juzi juzi hapa saa last one month demu wangu aliniombanga 200. Yaani sikuwa nayo. Nikamwambia sina hiyo pesa.
Yes.
Sasa kutoka hapo ako tu na aliniambia tu sawa.
Yes. Yes.
Kutoka hapo sasa siku hizi ako na mood zake, nikimtext areply, saa zingine ana reply akipenda. Nikimpigia anashika, anashika tu, kushika na anashika tu. Nikimwambia kuja tuongee, hataki. Na nikamwambia kuna shida, ananiambia yeye ako sawa. Sielewi nini mbaya, sielewi, sijui kuna mtu mwingine, mi sijui hata nini mbaya na yeye sasa.
No, iko kitu mbaya, iko kitu mbaya. Wewe kweli ulikuwa hauna 200 kabisa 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 kabisa.
Sasa sijui nini mbaya. Si ni mastude wote, tuko college wote. Unajua sio uko shule saa zingine nalemewa vibaya sana. Sikuwa nayo.
Ah.
So, hebu nikuulize, kwa huu mwaka mmoja mzima, kiukweli ukweli ukweli tukevo kabisa, hela umempatia kama ngapi?
Hela nimempatia.
Ile pesa mingi kabisa umempatia ni ngapi?
Nimempatia kitu nikipiga hesabu nilikuwa nampatianga tu
No, wachana na ile kumpatia patia, lakini ile one time ulimpatia hela mingi kabisa ilikuwa ni ngapi?
1000.
1000 eh? So hamna ile umempatia kama ngapi hivi in one year?
In one year nikipiga hesabu yenye nimempatia zote inaweza fika kitu 3000 hivi. Na tulikuwa tu sawa, alikuwa anakuja na nivisit, mimi pia namvisit. Mimi na sijai visit.
Kitu 3000 hivi.
Alikuwa anakuja na nivisit kunitembelea.
Na katiba umesoma
Katiba nimesoma
mara kama ngapi hivi?
mara kama 4 hivi. Iwapo hii mwaka naye sijasoma.
Hii mwaka kwa nini hujasoma? Kwa nini hujasoma huu mwaka?
Huu mwaka hatujai kutana vizuri.
Huu mwaka umempatia kitu yote hela?
Hii mwaka sijai mpea.
Ah.
Kevo.
Nakulisha. Wewe huoni kama inafaa ushughulikie masomo, wachane na hii mambo ya mapenzi, kwa sababu sasa ndio itakulemea. No, no.
Ndio sana naomba usaidizi.
Oh.
Hii mwaka hujapatiana pesa yoyote
Ndio.
Hii mwaka ameshaniomba mara nyingi.
na hujapatia,
Na hujampa.
Sijampatia.
na wewe pia hujapewa.
Mimi pia sijapewa.
Basi simple, patiana upewe. No, no.
Na
Kwani hata college ni hivi jamani?
Toka bwana, toka kwa hii kiti. Hii kiti itakulemea, sikudanganyi, inaenda kukulemea.
sasa itanilemea aje na hii mwaka yote tumekuwa na yeye vizuri.
Huu mwaka wote 2019.
2018 tumekuwa na yeye vizuri.
Lakini si 2018 ndio ulimpatia 3000.
Hizo ni nikipiga hesabu alikuwa ananiambia ati anisaidie hii, kuna nisaidie hii hata 500 hata 200 anampea.
Na unampa.
Nampea.
Na wakati huo ulikuwa ukimpatia pia wewe katiba ulikuwa unapewa. Sasa si unaona mwaka huu umeombwa pesa hautoi. Katiba pia ukiitisha haupewi.
Sasa zingine mimi nimepata mtu mwingine anampea hapa.
Ah, wewe.
Unatakaje daktari akusaidieje? Ampigie simu?
Ampige simu amuulize nini mbaya.
Wewe unajua nini mbaya?
Mimi sielewi hii kitu vizuri.
Hauelewi kitu vizuri. Daktari mpigie simu.
Ilikuwa sasa mimi ndio
Kevo, anaitwa nani baby?
Anaitwa Diana.
Diana, tushikilia simu yako tumtafute.
Daktari, naomba umuongeleshe Diana.
Bwana Diana ashaweka rasmi situation.
Please.
Ni nani ndiye amekataa kusikia? Kevo ndiye anajifanya hapa ajui ni nini nafaa afanye.
Inaendelea.
Hisi yote ni uongo. Anajua ni nini nafaa afanye.
Hello.
Diana.
Yes.
Sasa
Poa.
mimi naitwa Mzee Jalas mwenyewe.
Ate?
Mimi naitwa Mzee Jalas mwenyewe.
Na mimi naitwa Alex Mwakideu.
Tunakupigia kutoka Milele FM.
Naitwa Diana Tieno Chieng.
Bado uko kole?
Bado niko kole.
Unajua chali anaitwa Kevo.
Kevo.
Yes.
Kevo ni boyfriend wako? Amesema tukupigie tukuwish happy day.
Yes.
Anataka tu ukuwe na siku poa.
Asante.
Amesema anakupenda sana.
Mimi nampenda pia.
Isipokuwa of late amekuwa anasumbuka sana na wanda hii mapenzi yenyu jamani inaenda wapi? Anakupigia simu upigi, umekuwa na attitude kidogo hapa na pale. Nini mbaya mam?
Aha.
Nini mbaya mam?
Analia.
Analia.
Kuna shida.
Anasema unamsumbua roho yake mam.
Hapana.
Mbona humtembelei tena?
Mimi mtembelea.
Hata simu zake anasema ushiki.
Mimi ushika.
Hata SMS au reply.
I will reply.
Anasema 2019 umefanya imekuwa ngumu sana kwake.
Niko sawa na yeye.
Hakuna mtu mwingine mahali mam?
Hakuna.
Ni yeye tu?
Ni yeye tu.
Wow. Sasa atulie tu.
Atulie tu, aje ni yeye.
Anasema katiba hajaiona hata hii 2019.
Ati?
Hajaona katiba 2019 kabisa.
Hii 2019 umemkasia sana.
Hapana.
Umemkazia kabisa kabisa kabisa, anasema anaumia.
Haya, hapana, mwambie niko na yeye.
Kweli?
Kevo.
Yes.
Kevo, ebu ongelesha Diana.
Hello. Hello.
Hello.
Mambo.
Poa.
Sasa hii naona unasema ati una reply my SMS na sijuzi nimekutext ukakataa kureply ama. Nikakwambia tukuje tuongee ukasema ati uko sawa.
Hai, hapana.
Ha?
Hello.
Hello. Nilikwambia ukuje tuongee ukasema uko sawa.
Tutaongea.
Ha?
Tutaongea.
Tutaongea. Na si tuongee tu sasa tumalize hii kitu sasa tukitoka hapa tujue venye
Usijali, tutaongea na wewe.
But mimi sana na worry ati sasa mapenzi inaendelea inaelekea wapi? Yenye uko na zako.
Niko na wewe.
Diana.
Nikikutext.
Yes.
Kuna siku ulimwomba Kevo so mbili akakwambia ana na kutokea usiku tu umefura.
Hapana.
Haikuwa juu ya hiyo pesa.
Haikuwa juu ya hiyo.
Lakini si unajua ni student tu kama wewe. Unajua tu saa nyingine pia anaweza kusota tu kiukweli.
Anaweza sota saa zingine jamani.
Kila mtu husota.
Sasa usimkazie sana pia.
Ni sawa.
Sawa mama, eh? Kevo.
Hey.
Mpigie simu Diana sasa hivi muongee privately, eh?
Sawa.
Alafu ndio itakuwa vizuri zaidi, sawa?
Asante.
Diana.
Yes.
Ushike simu mama, eh?
Nitashika.
Ushike simu muongee mkubaliane. You guys are still students, si ndio?
Yeah.
Hakuna haja ya pressure.
Katiba pia mpunguze sana,
Mzingatie masomo zaidi, eh?
Zingatieni masomo zaidi, sawa?
Sawa.
Kevo.
Hey.
Toa kichwa yako kwa katiba kabisa uanze kufikiria masomo, sawa?
Sawa.
Itakuwa vizuri zaidi.
Otherwise utapata kazi kwa logic tu.
Ndio. Pale umeweka akili yako ndio kazi yako itatoka. Happy Easter.
Kwa mpigo zaidi.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.